Mwenye kuuza nguo.
Karibu.
Asante. Hii nguo pesa ngapi?
Hii nguo ni 2500.
2500. Hai, na ukipunguza dada.
Sasa kupunguza, dada, si unajua soko.
Pesa yangu wajua haitoshi.
Ah, wewe ulikuwa na ngapi?
Basi nilikuwa na 2000.
Ah, dada, dada.
Punguzie naye dada.
Ah, unajua hii bei ni mpya, nimeendea jana huko sokoni.
Eh.
Eh.
Hey bwana, hii pesa yangu kidogo.
Ah, labda nikupunguzie 200 tu, uchukue na 2300.
Kweli.
Aha.
Siku hizi unakuwa ngapi?
Eh, nakwanga tu hapo.
Pesa kitambo.
Ngojeni.
Ah.
Salama.
Eh, naona mnaangalia mazuri kweli hapa. Eh,
Naangalia mazuri hapa. Pesa hazitoshi. Sasa hata
kwani pesa ngapi? Hizo ni pesa ngapi kwani?
Ah, ni 25 tu, 2500.
Ah, hiyo ni pesa kidogo. Chagua hata 10 basi. Mimi nitalipa. Chagua tu.
kweli.
Ai, mimi nitalipa pesa
Eh, serious.
Eh.
kidogo. Hata 10 nitalipa au ongeza tu basi.
Ah. Haya basi nifungie dada,
Ah, haya.
Nifungie hata 11.
nifungie hii.
Mimi nitakulipa na check.
Nifungie ile hii pale.
Sawa sawa.
Ah, sawa.
Nifungie na hii hapa.
Aha.
Acha tu nichukue tano. Inatosha.
Alafu unaitwa nani vile mimi sijawajua. Unajua nilikuwa niko na shughuli zangu, lakini nimeona heri nipitie hapa, maana nimeona mazuri. Unajua hivi hivi ndio vitu vyenyewe. Mimi huvaa hivi pia eh.
Mm.
Pia unataka?
Eh, hii duka inakaa ni nzuri sana.
Mimi naitwa Aziza.
Oh, Aziza. Sasa kama ushaisikia kijana mdogo pesa nyingi, ni mimi hapa.
Ni wewe.
Chukua 11. Hata mwenye kuuza na
Niliaisikia.
Ah.
unaweza chukua mbili tatu, mimi nitalipa, nitakulipa na check.
Ah. Kweli? Uko sure?
Pesa ni check, pesa ni check.
Eh.
Eh, nifungie tu.
Basi utanifungia hizo tano.
Eh.
Salama sana, sijui wewe. Ah, niko tu mimi nikukumiss tu. Mm. Hey bwana wewe ni kijana mdogo mwenye pesa kweli. Pesa zitoa wapi wewe jameni? Sasa.
Kabisa.
Ah, nimekumiss mimi.
Ah, unaongea sana. Hizo ni vitu kidogo tu nilikununulia.
Mbona hujanimiss basi?
Mimi nimekumiss.
Mm.
Hata
Eh, kweli. Kwa hivyo wanipenda. Haya basi najitayarisha na kuja. Sawa? Haya.
Ile bike nikanunua leo itakuwa inakusaidia mimi na wewe.
Yenyewe nzuri. Ya kampuni gani?
Dashboard yake iko sawa yani.
Ya maana.
Ona tukikalia hivi haina haja mara kukunja kunja nini, iko stable kabisa hapa.
Baby yangu nzuri. Hii ndio ninataka.
Hebu angalia nyama, angalia mashine yani.
Sky Gold.
Ndio yenyewe yani.
Mali yenyewe ni nzuri kweli.
Ukinunua hii na mwenye akona gari hamna tofauti. Unaona
Wote kiwango moja.
maana kampuni kubwa hii.
Mwenyewe.
Ah, karibu.
Asanti. Baada ya kushinda.
Salama.
Sijui kama unanikumbuka.
Kweli kweli.
Eh,
Mbona mimi sikukumbuki?
kuna wakati
Nimehudumia watu wengi hapa.
nilipitia kwa hii duka yako. Niliona mdada mmoja akinunua nguo.
Mm.
Nakumbuka kama unakumbuka vizuri, niliingia na nilimlipia yule dada.
Mhm. Ndo nimekumbuka sasa, ndo nimekumbuka. Ule mdada mwenye aliniambia nikufungie, sijui nimfungie nguo tano. Ya, namkumbuka.
Aha, huyo huyo.
Mhm.
Ehe, ni huyo.
Mm.
Lakini nimekaa nikafikiria hakuna duka nzuri mtaa huu kushinda hii.
Mm. Mm. Aha. Ah. Eh.
Na nikasema acha nirudi kule. Lakini mimi nina wazo. Wazo langu ni kuchukua nguo hapa, na si zangu tu peke yangu, familia yangu yote.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini unajua watu huwasiliana.
Aha.
Nimefikiria na muonekano wako, basi si hata nichukue namba yako ya simu. Unajua licha ya kuona duka yako nzuri,
Mm.
kwa kweli umeumbika.
Mm.
Umeumbika. Mimi ningeomba tu unielewe, hii ni biashara na si ya biashara.
Kweli? Aha.
Mimi nilitaka tufanye biashara, ningeomba tu,
Wewe umekuja kuleta biashara ya mapenzi hapa ndani. Hii ni duka, si biashara ya mapenzi.
sio mapenzi.
Mm.
Ninajua unachotafuta ni pesa, pesa, pesa.
Aha. Eh,
Naomba tu nipate nambari yako ya simu, alafu tutawasiliana.
kaka, mimi niliombelea tu nipe namba yako.
Ona, hii ni biashara na najua unajua biashara bila wateja.
Nitakupigia, usikuwe na wasiwasi. Aha. Mm.
Wateja ni sisi. Niwekee tu namba.
Mbona uniamini? Kama uliniamini ukaingia kwa hii duka, mbona usiniamini?
Wateja,
Unipe namba yako nitakucall.
nikuulize, kuna ubaya wa mteja kuona nambari yako?
Mm. Si vibaya.
Si hata huwa wengine hununua hata nje, mkaletea tu bidhaa. Mnaweza leta hata bidhaa kwa nyumba, sasa bila nambari yako.
Aha. Sasa mimi nilikuwa naomba unipe namba yako, nitakuambia. Sio hivyo.
Sawa sawa, chukua basi 07 36 90 78.
Haya. Mhm. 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 Haya, sawa, nitakupigia.
Haya, kwa heri, nimeshukuru sana.
Ah, kwa heri. Karibu tena.
Mr. Isaac Soda.
Yenyewe yanukia vizuri.
Ah, kitu mpya.
Yapendeza kweli.
Ah, karibuni.
Naona
Wauzaje hii?
Ah, hiyo ni electric bike, hiyo ni 120,000.
Yenyewe ya busara.
Kuja hapa kwa Skygo hii ni 300,000.
Baby, waonaje hii?
hii si mbaya, hii iko poa.
Kale yenyewe nzuri.
Sasa hiyo 300 yaani inatoka na logbook na kila kitu chake kabisa.
Kila kitu chake wapewa
Ikishatoka nayo hapa niko barabarani.
kwa barabarani.
Kitu shwari.
Kitu shwari, speed iko sawa nini.
Shwari kabisa. Na hii ya Shanghai.
Hii
Yani.
400 oh.
400,000.
Hiyo ndio nimeshangaa 400 hii ndio.
400.
400,000. Kitu shwari.
Kitu shwari, kitu shwari.
Ah. Hapa Flyboy hapa. Oh, hii na 150. Sawa tena.
Pia ni nzuri, kila kitu ni nzuri, inapendeza macho.
Usafiri, usafiri, mizigo, mizigo.
Kijana mdogo, pesa mingi.
Pesa nyingi. Ah, na mie za masiku.
Long time. Poa sana.
Ah, nakuona wachagua niko naona wachagua vitu vyenyewe.
Ulikuwa wapi? Nimekuja kununua mnyama hapa.
Ah. Yenu nyote mnanunua kila mtu yake ama yako?
Nanunua yangu ambapo yangu ni yake, yake ni yangu.
Ah, basi shemegi naye mchagulie hata kamoja.
Wanasema mbuzi hula urefu wa kamba yake.
Ah.
Sasa hii ndio urefu yangu.
Kama ni juu juu ni nyote bwana, atatembeaje?
Sasa unajua sisi, mimi ni yeye, yeye ni mimi, sasa sisi ni kitu moja. Kwa hivyo nikinunua, mimi nimenunua na yeye amenunua.
Kijana mdogo, pesa nyingi.
Pesa nyingi.
Mimi nazinunua 10 hizi. 10. Uonaje nikampa moja huyu?
Unajua anasema kawaida watu hawafanani.
Ah.
Ndio maana tukaumbiwa vidole hizi, kuna hii, hii na hii.
Aha. Aha.
Zote ni tofauti.
Aha. Ah.
Sasa wewe na mimi tuko tofauti.
Aha.
Mimi uwezo wangu ni kununua hii moja, tutashare.
Ah. Si wajua pesa zipo.
Tunajua pesa hizo.
Mimi nitampa moja. Nitampa moja. Hebu mwanzo nikuonyeshe. Ah. Ah, shemeji. Shemeji, uonaje hii?
Mzigo uko sawa.
Ah.
Ila hapo bro, naona kama tumeanza kuruka mpaka kidogo yani.
Ah, na hii.
Ni kama kuna vile unataka kumkosea heshima kiasi.
Aha.
Maana huyu kama nilivyokutambulisha ni wangu. Sasa itakuwaje wewe umnunulie?
Ah. Haina neno. Sawa sawa.
Sasa tufanye hivi. I think wewe umekuja na biashara zako hapa ndani.
Aha.
Wewe ungefocus tu na ile kitu imekuleta, sisi focus na kile kitu imetuleta, mengine baadaye.
Sawa sawa. Haina neno. Kijana mdogo, pesa nyingi.
Pesa nyingi. Mimi naona hii biashara hapa leo imekufa. Juu tutakuja siku nyingine, tutakuja kununua siku nyingine.
Sawa baby.
Na hii
Isaac Soda.
Naam, mwanzo nitakulisha sana vitu vya kunona, nyama nyama.
Kwanza hizo napenda sana.
Utakula nyama, unapenda?
Mm.
Eh.
Naona muda unaenda sana. Nitaanza kuulizwa.
Sawa sawa. Na gari langu moja nilinunua juzi hapo, nitamwambia dereva upeleke, usihofu.
Mhm. Ah, sawa, kwa heri, tutaonana.
Haya, karibu.
babe, naona mwaka huu lazima tufanye jambo lenye litatuongoza katika maisha yetu mbele.
Jambo gani hilo baby?
Kwanza tunahitaji tuongezeke kifamilia. Unajua tumekaa tangu tuoane, sasa hivi tuko karibu mwaka bado.
Alafu baby, waonaje zile pikipiki zenye tuliona huko, usinibaie moja.
Kwanza tumeanza kuchemua sasa. Yule jamaa mnajuana wapi mpaka nataka kubuy bike?
Mimi baby simjui, maanake mimi ndo nilimuona mara ya kwanza, simjui lakini.
Ati mtu hakujui umjui, anakuja tu kwa duka anaanza kuambia atakubaisha bike. Unajua bike
Sasa baby, nakwambia ukweli, mimi simjui, namjulia wapi? Maanake nimemuona leo.
yaani kitu ya 150,000 anakubaishia tu wewe mtu mwenye hakujui.
Ah, mimi simjui laki kabisa, simjui, sijaimuona.
Sasa tuachane hiyo story ya bike, maana Maana hapa mood zitaharibika sasa hivi.
Lakini nilivyomwona ana pesa. Ana pesa kweli. We, watu wengine huku nje wako na
Sasa wewe wampenda yeye ama wampenda pesa yake?
we.
Ama unamaanisha nini kuniambia ulimuona ana pesa?
Nani yeye anapenda umaskini? Hakuna mtu anapenda umaskini, kila mtu anapenda pesa.
Sasa kama unampenda kwa sababu ana pesa na mimi unaniona sina pesa, fuata na yeye.
Si pia wewe ni mwanaume utafute pesa zako, shida ni gani?
Sasa
Tafuta pesa zako pia uitwe mwanaume huku nje. Hizi kazi zako za kichumbujiko mimi zimenichosha, lakini nimechoka na haya maisha.
kwa hivyo mimi sasa hivi
Hii ndoa nayo mimi inanichosha na kuambia.
wanawake wa siku hizi yani wamerogwa, sijui wamerogwa na nani. Yaani pesa, uchumi wenyewe umeanguka, unasema pesa, pesa, pesa gani? Yule jamaa unajua pesa yake anaipata vipi?
Pesa. Sijui, lakini pesa ya muhimu baby, pesa muhimu.
Fanya hivi, ingia huku ndani, chukua kile chako, fuata huyo jamaa mwenye ana pesa.
Money is everything. I'm done with this relationship today. Money is everything, baby. Money is everything.
Ninatoka na nikirudi nisikie hiyo story ya huyo jamaa tena hapa ndani. Wewe na yeye huko huko kwenu huko.
Otherwise, wacha niende nikamtafute.
Bangladesh.
Sasa kijana, tunakupima na majibu yako hapa yameonyesha kuwa imepatikana kuwa kuna gonoria, na tuseme ni ugonjwa wa kawaida. Ingawa watu wengi huwa wanajisababisha wenyewe ili kujiletea magonjwa kama hayo, na hii si njia nyingine isipokuwa tu mwanaume kama wewe ukiwa ni mwenye kupenda kudanga sana, ugonjwa kama huu ndo unakushika. Sasa kijana kama wewe nakuona mdogo sana, lakini nashangaa kama ugonjwa kama huu umekupata. Kwa hiyo vitu kama hizo, bila kupuuza vitu kama hizo, ni lazima urekebishe kama kijana, ni lazima wewe mwenyewe urekebishe ndio usishikwe na magonjwa kama hiyo. Kwa hivyo sasa, kitu yenye utafanya ni utapunguza tu kudanga, kwa sababu kudanga ndo kunasababisha hiyo gonoria, kunasababisha mpaka mtu anashikwa na ukimwi.
Kwa hivyo ni ujiweke vizuri katika njia zako. Wanawake huwa hawaishi, wengine wanazaliwa. Kwa hivyo jirekebishe kwa upande huo. So utafika hapo kwa pharmacy, upewe hizi dawa zinakuandikia, utaenda kujiangalia. Ukiona bado haujaona mapungufu yoyote, itabidi urudi tena hapo. So utaenda hapo pharmacy.